Wamecheza dhidi ya Simba na kwa mara ya kwanza wanashindwa kupata matokeo ya ushindi, zote zinakwenda sare. Hii inaenda kutupa dabi aina gani? Maana Novemba 5 Simba Sports Club dhidi ya Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa wanaenda kukutana kwenye dabi, mchezo wa ligi kuu. Simba imeimarika zaidi, ndio maana ameshindwa kufungwa.
Tuna sura mbili wakati tunazungumza wadau wa mpira wa Tanzania. Sura ya kwanza ambayo ndio tumezoeleka nayo ni ya kishabiki. Ya kishabiki, sura hii ya kwanza, kama mshabiki wa watani zetu nimefurahia kutolewa. Sura hii ya kishabiki. Lakini sura ya pili, kama Mtanzania na kama mdau wa mpira, wamedeserve jinsi walivyocheza. Wamecheza vizuri mechi zote mbili. Hapa walicheza vizuri zaidi, hasa second half. Hata kule kwenye kipindi cha pili kuna baadhi ya sehemu muda fulani walicheza vizuri Simba. Tactical discipline ya kocha wao iliweza, ingawa mimi nilikuwa kwa sababu mimi mechi kama mechi hizi naangalia mara nyingi peke yangu, kwa hiyo nikawa najisemea mechi ya kujilipua, yani ile second half ingeanza tu angeanza kujilipua, kwa sababu ni bora ujilipue, unaweza ukapata kuliko uendelee kudefend matokeo yakiwa yamebaki vile vile umetolewa. Nadhani alichelewa kujilipua, lakini so far walicheza vizuri. Ni ule ushabiki tu na hivi lazima, lakini walicheza vizuri na timu yao kusema kweli. Ukiangalia kwa tactical discipline walideserve kupata sare na wangeweza kuqualify, ingawa nayo tabu yake ingekuwa kelele mjini zingekuwa nyingi na nini, lakini kusema kweli walichokipata walistahili, na ni heshima vile vile kwetu kwamba unaweza sasa hivi ukenda away kucheza na Ahli, kucheza na USM Alger, kucheza sijui na Wydad, kucheza sijui na timu gani, ukaweza kupata matokeo away. Haikuwepo zamani. Manake wao wamestack, sisi tumesogea. Sio kwamba wao wamedrop. Inawezekana wao kiwango chao cha kupandwa kwa football kimeongezeka kwa kiasi kidogo, lakini sisi kimeongezeka kwa kiasi kikubwa, kiasi cha kwamba sasa sio tu tunawakaribia, lakini tunaweza kucompete nao. Zamani ukisikia Simba au Yanga na kwenda kucheza na Ahli unasikilizia 5, 4 au ngapi, lakini sasa hivi wanaweza na wanakwenda wanafunguka. Kuna wakati nakumbuka Yanga na USM Alger, wale wanaomba mpira uishe, walikuwa wanafanya mambo ya ovyo ya kudelay, lakini Mungu akujalia kupata goli la pili, lakini tumeenda kuwapiga kwao. Sio mchezo zamani, afu final. Kumbuka ilikuwa ni mechi ya finali, kwenda kushinda away it's not easy, au kwenda kupata draw na Ahli sio kitu rahisi. Kwa hiyo tupongeze vilabu. Sasa kuelekea mechi yenyewe, hii mechi haizingatii wewe umeshinda au umetoka kucheza na nani na kwa ubora gani. Sometimes mechi ya Yanga na Simba, aliye bora sana anafungwa. Yanga mwaka jana amefungwa na Simba goli 2-0. Simba Yanga katika mechi zote amecheza vizuri. Kaenda kucheza mechi na Simba, poor performance. Simba akacheza vizuri sana, angeweza kushinda hata goli 3 au 4. Umeona? Huwezi kukompea Yanga mwaka jana na Simba mwaka jana, lakini Simba kashinda 2. Huwezi kukompea hata kidogo, hata kidogo, hata ukileta ushabiki. Yanga walikuwa bora sana, kafungwa. Kwa hiyo mechi ya dabi kidogo haitegemei hayo matokeo unayosema. Haitakuwa mechi rahisi. Haitakuwa mechi rahisi. Kila timu itataka kuonyesha kitu. Nilio na uhakika nalo, Simba atafungwa kwa sababu kitu kimoja. Nahisi kuna kaulegevu fulani ambacho Simba wanakiendeleza. Hata ukiangalia juzi kutolewa kwao, ni timu ambayo inafanya makosa mengi. Unajua Yanga ukiwaangalia Hawafanyi makosa mengi, mistakes zinakuwa chache. Unajua kwamba Simba makosa wanayofanya mengi kiasi cha kwamba kama Ahli juzi au mechi ya Dar es Salaam wengetumia chances walizozipata, Simba alikuwa anakula tano hapa hapa Dar es Salaam kwanza. Yaani ule Pesi Tau sio kina Sheata wale wengetumia nafasi pia Cairo, mechi ilikuwa inaisha kule hafu ya kwanza. Maana yake nini? Wanafanya makosa mengi sana, wanaacha sana gap timu yao inaposhambuliwa. Yanga ikishambuliwa huoni goli linapatikanaje, kwa sababu wana holding vizuri wazuri pale kiasi cha kwamba hawaachi gap. Technically nawapa nafasi kubwa Yanga, ukiacha kuwa mimi ni Yanga, lakini nazungumza technical. Sasa nani atakayeshinda hiyo ina depend, kwa sababu Yanga na Simba kwenye dabi ni mechi isiyotabirika ya miaka na mechi yenyewe ina mauchawi chungu mzima sha. Unaweza ukawa na wachezaji bora kabisa, ukawa na maandalizi bora, ikatokea mijini ikapindua matokeo. Majini yanafanya kazi kwenye mechi hizi, siamini, lakini najua anafanya kazi.
Itakuwa siku ya Jumapili, na ulishai kusemaga Simba ana bahati siku ya Jumapili, lakini Yanga bahati yake ni siku ya Jumamosi.
Bahati na depend na majini yaliyokuwepo siku hiyo. Kuna majini Jumapili anakuwa amelala.